Kwa majina naitwa Baizire Bienvenu. Swali yangu ya kwanza ni hivi, mimi napita directement kwa swali. Walisema kuko différence entre avant M23 na pendant M23. Mimi nauliza juu ya taxe. Avant M23 kulikuwa bachuruzi badogo badogo, bakubwa bakubwa, hatukukuwa na taxe zenye tuko naona leo. Na pala mfano moya ya taxe yenye nilishangala ya poulailler. Kuko watu waliingia mulupango moya balakia lipisha taxe ya poulailler. Ule mchuruzi alikuwa na kuku 30. Balimwambia apande ashuke atalipa $10. Siseme bongo, niko la preuve, nilikuwa pale sur place. Nikashangala. Nauliza M23. Ile ndio seule façon yenye muliona mutagarantir population yeko sous contrôle yenu ku niveau ya maisha yabo. Nauliza tena ya pili, hizo pesa zenye zinatukatisha mataxe ya yasho kila siku na M23 ilikuwa juu ya development, tungependa tuone kilima au monument au kitu kila fulani ishafanywa mwa hii miezi zetu tunaishi na nyie wakubwa wetu hapa. Ulizo wangu ya kwanza ile. Ulizo ya pili naenda mbio mbio. Sawa, nauliza hivi. Mimi nasikia na gusa juu ya maélection. Depuis arrivé M23, on s'attaque toujours aux élections qui se passent ici au Congo. Akuya kwaka élection ya mzuri hata siku moja mu Congo, na shibote tuko tunajua vile. Lakini nauliza, kuma élection nakumbuka 2018, Mungu gisi iko alichagua umoja wa M23 parmi les cadres wa M23 akamtia aongoze institution ya kabambi ya maélection mu Congo. Son Excellence Nangaa. Wakati aliongoza ile maélection ya 2018, sama zilikuwa za mzuri au za mbaya sijui, mais M23 joka hakuna election ya mzuri. M23 kwa nini ilipokea Nangaa mu M23? Na anajua kama kuna maélection ya mzuri mu Kongo, alikumpinire au alikutuambia kwa tunamkogesha kwanza njoo aingie mushie. Lakini M23 depuis iko inajiatake toujours kuma élection et mwenye anaitiwa leo Jonas hapa kwa mahubiri ya leo ni Chichi. Japo ni wanachafuka ni bamingi mwa hii Kongo. J'ai trois personnes benye balichafula inchi kuselo mie. Comme élection ya 2018, nous étions avec le président, ex-président Joseph Kabila Kabange, mwenye alikuwa sa Mandela wa ile siku. Aliitika ile maélection. Ile siku tulikuwa na le président, le coordonnateur wa AFC M23, aliitika ile maélection, d'ailleurs alifanya proclamation ya maélection mu Blindé Kinshasa. Aliziitika. Na watatu ni le président Félix Antoine Tshisekedi, naye mwenye aliitika ile maélection. Jua nini mnajiatake tu kunanga, plutôt ku président Tshisekedi, mnamuita Jonas, mnamuita sijue nani, lakini Nangaa na wengine mnabaacha.
Shangilia, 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 shangilia. Hii ndio uzuri wa chama wetu. Chama yetu uzuri wake ni huyu. Uongozi ambao ulitangulia walikuwa wanawaita mnaongea nabo. Sasa tushangilie chama yetu AFC M23 kwa kuweka raia nafasi ya kwanza, ili viongozi wakuwe na kuja na kuzungumza nanyi. Tutasikia majibu ya ndugu yetu Baizire Bienvenu. Ya kwanza ni taxe, ya pili ni kitu gani ambacho chama ilishafanya na pesa ya mataxe. Tulishapokea mataxe, wanapenda wajue mirazi tofauti, kazi ambazo tofauti chama ilishafanya na hizo pesa. Ya tatu, coordonnateur politique Corneille Nangaa Alisimamia maélections ya 2018, élections ambazo zilikuwa mbaya sana, zikapitikana vibaya na Felix Tshisekedi akaiba buraisi pale. Kwa nini tunamsema tu Felix, hatumseme kiongozi Nanga? Karibu kwa majibu.
Tusikilizane. Ndugu yangu Petit Frere pale anauliza ulizo za mzuri sana, tumupigie mikono. Ya kwanza aliuliza ulizo tatu. Ya kwanza aliuliza tax, ya pili anauliza bilan, mlishafanya nini? Kisha ya tatu aliuliza juu ya élection. Tunaanzia pale kwa tax. Tax au impôt ni devoir ya mwananchi wa nchi yote yenye iko kudunia. Unité de production ya nchi yote yenye iko hapa chini ya jua ni population yake. Ni kusema wakati raia analipa impôt, wakati analipa taxe, na ile taxe njo inainua nchi. Ni kusema ile c'est le devoir ya mkaaji kwa nchi yake. Zile taxe mbona zinakuwa mingi, balifika wakalipisha na poulailler. Justement ya un principe ya administration fiscale inasema trop d'impôt tue l'impôt. Nous sommes d'accord avec vous. Mais na shida ni nini? Ni kweli kama uko msecteur ya tomate, ya kuujisha avocat, ya kuujisha kila kitu, na Rutshuru tulikuwa naifanya, mujiorganiser par secteur. Kama mnalemewa na taxe fulani iko yulu au inakuwa mingi, unakia kumairie, mimi naita inspecteur wa finance, tunaikala, kutakuwa vitu viwili, taxe inatoshewa au inashukishiwa. Njo vile tunatumika sawa.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Mimi narudilia tena, unaona wakati tulikuwa majengo huko, mwenye aliuliza juu hapa bavendeurs wa maunités, ulikuwa mtu mwenye aliuliza juu ya vendeur ya maunités, mbona sie ba unité mtu anaweza kuwa par exemple na $10, $20, unakamata kameza juu upate hata kiraia batoto, unatia pale kakitu ka kuujisha maunités. Mais na M23 inakuya inakia taxe ya $10, huko na $10 banakomba taxe ya $10, si ni shida? Si ni shida? Nikamwambia hivi, mimi naenda kuchunga kumairie, mukamate mwele secteur watu tano. Nimisha ita parce que pale pale nilita mtu wa finance akaniambia mimi nabachunga. Pour votre formation na leo si Monaco. Tulikuya hapa ni juu ya kusaidia population kisi nasema tulikuya hapa mais iko naona contraire. Non, ce n'est pas comme ça. Ingine shida c'est parce que na nyinyi tunawakaribia na nyinyi mnatuogopa. Na ndio maana tuko natumika kwa ile confiance. Turutoshe ile crise de confiance yenye iko entre nyie na shie. Njo hizi ma meeting ya répétition kuwakaribia mcomprendre kama nous sommes venus pour vous. Le Congo c'est le seul pays au monde wakati unaona jeshi usiku unaogopa. Shida. Sasa ingali hapa Goma, lakini kiwanja Rutshuru, Rubare vile vishaisha. Leo hii watu wanalewaka, wanalala, wanasema M23 wewe, sababu ile crise de confiance ishaisha na hapa itaisha. Sawa. Sasa ni kusema ndugu, kama iko msecteur ya kuujisha kuku, bajiconcerter, bakishaanza kujiconcerter, kesho ni vendredi au samedi après salongo, wakie kumairie niite inspecteur, okay, tuone shida ni nini kusudi shida itatuliwe, si ni vile? Sawa. Na benye abako hapa, kama mnayua biko na ile shida, muambie bakie kumairie tutatue ile shida. Shida ya kufata ni garantie. Mulishafanya nini? Ile taxe yenyewe mko na collectionner mulishafanya nayo nini? Voilà maintenant que 6 mois tuko nendea 7 mois na tuko hapa hapa. Wakati unataka uliza bilan ya mtu, unatafutaka kitu kenye alikwambiaka kenye atakufanyia. Wakati tulifika hapa Goma, déclaration yangu ya kwanza ilikuwa tuliwaambia tuko na vitu mbili vyenye tutakazilia. Ya kwanza ilikuwa sécurité. Ni kwanza leo ukafanya bilan Ukafanya méthode comparative, wasomi biko hapa, méthode de recherche ya sociale, ili takuonyesha kama il y a une grande différence entre l'époque de Tshilombo avec sa bande na leo sur le plan sécuritaire. Utofauti iko. Ya kwanza, 40 voleurs, ça appartient à l'histoire. Ulikuwa hapa na kitu kile walikuwa wanaita 40 voleurs, wamwizi wanakuya mingi mwako, wanapiga, watapiga kama unawasongea na kubali, wanakukulia mwako mnyumba. On a vécu ça ici à Goma. Si ni vile?
Ndio.
Lakini leo na ile zamani ulikuwa kuita telefone ya intervention.